Na mtazamaji, ni kikao kinachoendelea katika Senate na tutaendelea kufuatilia, tutaweza kukuletea matokeo ya kikao hicho kuhusiana na hatma ya gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Tukiendelea na taarifa zetu, idadi ya watu walioambukizwa virusi vya homa ya korona imefikia 6,000 kote ulimwenguni, huku waliofariki kufikia mapema Jumatano wakiwa 132. Uchina inapambana na ujenzi wa hospitali angalau tatu kwa haraka ili kushughulikia janga hili. Wakati hayo yakijiri, waziri wa afya Sicily Kariuki amehakikishia taifa kuhusu kujiandaa kwa Kenya.
Wakenya wakisubiri matokeo ya uchunguzi wa maabara ya mwanafunzi Mkenya aliyesafiri kutoka Uchina kuhusiana na mlipuko wa virusi vya korona, Kenya imesisitiza i tayari kukabiliana na dharura hizo.
Indeed, the very reason that the team this morning was able to pick somebody exhibiting by way of high fever and was able to isolate them immediately, it means the health system is resilient. As to the fact that we were able to actually move them straight away to isolation, this particular case also does confirm that we are ready in terms of the institutional framework and infrastructure HR that is required.
Wakati huo huo, balozi wa Kenya nchini Uchina Sarah Serem amewaagiza Wakenya kutofanya safari zisizo za lazima kuelekea jiji la Wuhan mkoani Hubei, Uchina, kunakosemekana kuwa chimbuko la maradhi hayo.
We are partnering with the Pasteur Institute as part of this network in Senegal to hold the first training workshop for 15 member states on laboratory diagnosis. We are hoping that this will happen by mid next week.
Haya yanajiri wakati ambapo idadi ya walioambukizwa na virusi vya korona ikipanda kufikia 6,000, waliofariki wakiwa angalau watu 132 kwa mujibu wa serikali ya Uchina. Taifa hilo tayari limekamilisha ujenzi wa hospitali yenye uwezo wa kuwalaza watu 1,000, wajenzi wakiwa mbioni kukamilisha hospitali zingine mbili jijini Wuhan za kuwalaza jumla ya watu 2,600. Mbali na Uchina, mataifa kama Marekani, Korea Kusini, Ujerumani, Ufaransa, Hong Kong, Japan na Macau yamerekodi visa vya maambukizi.
And we can see that.
Homa hiyo husambaa kama homa ya kawaida, lakini huzua maafa iwapo hayatapata matibabu ya dharura. Madaktari wanashauri watu wasitangamane na wale waliosafiri kutoka Uchina siku chache zilizopita hadi wafanyiwe uchunguzi wa kiafya. Mark Namas.